Tukio hili nimelisikia jana saa 2 ya usiku. Nilikuja jana mnada wa Merera, lakini pia nilikuja huku Mkata kuwaona vijana wangu. Lakini wakati niko kwa kijana wangu Baraka, ndio nikapigiwa simu usiku kwamba mwanao Tumbeine ameuawa na mnyama tembo. Ikabidi tutoke usiku huo huo na kufika eneo la tukio. Kweli tukamkuta marehemu ameuawa, alichomwa na meno mgongoni na jino limetokea upande wa pili tumboni, lakini pia alichomwa na kwenye mguu mpaka ng'ambo ya pili. Bado tumempoteza binadamu. TANAPA pamoja na serikali kwa ujumla, wao wanachukua jukumu gani? Sababu naona jambo hili linajirudia mara kwa mara.
Yaani hapa sisi Mkata hiki kijiji tuna kero. Tuna kero sana ya tembo. Ng'ombe tutamchunga, lakini tembo hatuwezi kumchunga kwa sababu huyu tembo anaingia mashambani. Kama juzi mimi nina watu wako shamba kule, hao watu walitaka kufa baba, mama na mtoto kwa ajili ya tembo. Wewe chooni usiku, kwenda chooni unaogopa kabisa kwenda chooni kwa ajili ya nini? Mdudu tembo. Mdudu tembo ana maeneo yake. Kwa nini wasimbebe mdudu tembo akamrudisha kwao?
Jina langu naitwa Ibrahim Oloishiro Kalaita. Mimi ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Sasa matukio yamekuwa ya mara kwa mara. Juzi tu hapa kati kuna mwananchi wangu hapo aliuawa na tembo mwingine hapo kwenye kijiji cha Ngaite. Na ni mfululizo wa matukio yanayofanana haya. Sasa kutokana na matukio haya kuwa mengi, wananchi hawana amani, hakuna amani kabisa. Na ombi letu kwa serikali, tunaamini kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawezekana hizi taarifa hasimfikii. Mimi na washaka kwamba huenda taarifa hizi hazimfikii, sababu zingemfikia ipasavyo, naamini angechukua hatua.
Majina yangu ni Afisa Uhifadhi Mkuu David Kadomo kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Ni afisa wa kitengo cha ujirani mwema katika hifadhi yetu ya Mikumi. Kufuatia tukio lilitokea leo, kama hifadhi tunawapeni pole wote ambao wamefikwa na shida hii, hasa familia ya marehemu na ndugu wote wa karibu kufuatia tukio hili ambalo limetokea. Ni tukio la kusikitisha na sisi kama hifadhi tumesikitishwa, na kwa kweli tunafanya jitihada mbalimbali zinazohakikisha kwamba angalau madhara mengine hayatokei. Kama hifadhi na kupitia wizara yetu na Maliasili na Utalii, hifadhi tumetenga kikosi maalum kwa ajili ya kufanya doria katika maeneo yote ya kata hizi, kwa maana ya kata ya Doma, kata ya Msongozi, kata Mangae, kufanya doria kuhakikisha kwamba tunadhibiti wanyama hawa wasije wakaleta madhara kwa binadamu.